Na hapa ni time question, nipo zangu kitaa, nauliza maswali mawili matatu wadau. Kuna mshikaji hapa nataka nimuulize maswali hivi la kiaina fulani tujue majibu yake yapoje. Eh, mzee.
Eh, niambie.
Inakuwaje?
Shwari.
Fresh.
Fresh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Kipala.
Kipala.
Eh.
Kipala, hiyo jina lina maana ya kwamba una kipara au?
Eh, ndo maana yake.
Una kipara?
Eh.
Ndio jina lako kabisa uloitwa Kipala.
Ndo maana yake.
Bwana Kipala, naomba nikuulize swali.
Eh.
Hivi katika harakati zako za maisha ushawahi kupata mtoto mkali akakuhonga? Ushawahi kuhongwa na mwanamke?
Mpaka sasa hivi ndo naishi kwa ajili ya mtoto mkali tu.
Mtoto mkali?
Eh.
Anakuhonga vipi yani?
Ananipa pesa.
Mtoto wa kishua au?
Sio akishua, yani mwenyewe ameelewa tu swaga zangu.
Inakuwaje mpaka unaongwa? Hebu ambie vijana wenzako inatokeaje hadi unapata mtoto mkali anakuonga yani?
Jinsi ya kumlizisha tu, mtoto mkali mwenyewe analizika mpaka anakupa hela.
Yani ukimaliza unamuomba au yeye ndo ajisikia anakupatia tu?
Siombi hela, mimi nikishafanya kazi yangu vizuri tu yeye mwenyewe anafungua nani lake pochi yake anatoa hela.
Kwa hiyo msingi kiuno mjini.
Ah, sio kiuno, mimi mwenyewe najua jinsi ya kumpetipeti mpaka anatoa hela, sio kiuno.
Ni nini, maneno mazuri au kitu gani?
Maneno mazuri, jinsi ya kumwandaa mwanamke, jua anataka kuandaliwa. Sio wanaume wa siku hizi, oh, si nini bwana, si hamna. Mwanamke atakuwa alizike.
Sawa sawa. Na ishawahi kufika kama shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi nyingi tu. Da.
Unaweza kuhesabu kwa haraka haraka milioni 5.
Kuna laki nne, Hamna, hela za kawaida tu, sio nyingi sana. Kuna 600,000, kuna 400,000, sasa hivi kuna 200,000.
Eh.
Jana tu kanipa 150,000.
150,000.
Eh.
Okay, anyway, mshikaji anasema yeye kazi yake aishai kuhongwa na anaendelea kuhongwa. Jamaa anasema yeye kinachompatia pesa ni uwezo wake, performance. So.